Rasmi uongozi wa Konde Music Worldwide umetoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram kuwa mkataba wao na wasanii wawili ambao walikuwa wamesainiwa au walikuwa under record label ya Kings Music miaka iliyopita, I mean Cheed na Killy, okay, ambao wanafahamika kwa majina yao ya ukweli Ali Kili Omari aka Killy, au sio? Alafu kuna Rashidi Daudi Mganga aka Cheed, okay. Tuelewa wasanii hawa wawili walikuwa wapo under record label ya Konde Music Worldwide sasa hivi yapata miaka 4. Leo ambayo ni Oktoba 10, au sio? Tunaweza tukasema 10 10 unakuwa ni unyama mwingi sana. Yes, kupitia page ya Konde Music Worldwide walifanikiwa kuachia ujumbe mzito sana ambao ulikuwa na taarifa kama hii hapa, sawa. Kwanza ilikuwa ni picha fulani ambayo imedesigniwa kistaili, au sio? Yes, afu kwenye picha hiyo bwana kulikuwa na ujumbe ambao upo hivi, afu wameandika kwa herufi kubwa ile, au sio? Inasema taarifa kwa umma, alafu herufi ndogo zikafuatia. Inasema hivi: uongozi wa Konde Music Worldwide umechukua fursa hii kutaarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizopo nje ya uwezo wetu. Msanii namba 1 ni Ali Kili Omari aka Killy. Msanii namba 2 ni Rashidi Daudi Mganga aka Cheed. Kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na makundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao. Okay? Yes. Kwani tuna imani ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa na kufanikiwa katika safari ya mziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusishwa na wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Yes, alafu hapa down wakawa wameshuka na jambo lingine. Tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote, okay, cha kuwa pamoja, na tunawashukuru au tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Konde Music Worldwide Harmonize Management. Yes, ujumbe ndo kama huo hapo. Mpaka hapo ipo bayana kabisa kuwa wasanii hawa wapo nje ya management ya Konde Music Worldwide, inamaanisha Cheed na Killy wapo huru kufanya kazi zao, wapo huru kwa lolote lile, mara kuanzia muda huu mpaka kesho na kesho kutwa, au tunasema kesho mpaka baadaye sana, watakuwa wapo huru kufanya kazi zao binafsi, tukiachana masuala ya Konde Music Worldwide. Ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, yapi maoni yako? So unaweza ka drop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Comment inakuwa ni unyama mwingi sana. Tunawapenda, bye bye.